RF Media TZ kwa ajili ya kuweza kupata Movie Rewind, ambapo siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023, unapata rewind ya tamthilia ya Huba ambayo inafanya vizuri sana hapo ulipo na hapa tulipo, na ndio maana tukachagua kukusogezea tamthilia hiyo. Na nikwambie tu kikubwa na cha msingi ni kuweza kuona kisa ambacho kinaendana na uhalisia wa maisha ya moja ya mwigizaji ndani ya picha lile, ambapo ni kifo cha Ruby ambaye kwenye tamthilia ile ni mama wa Nelly. Lakini pia kiuhalisia ni kwamba pia mama wa Nelly katika uhalisia nje ya tamthilia ni kwamba aliweza kufariki mnamo mwaka uliopita, mwaka jana. Kwa hiyo ni kama director hapa sasa amecheza vizuri na akili za wengi kuweza kuonyesha kwamba kuna uhalisia fulani ambao unakuwa unacheza kwenye picha ile. Tumeona kwamba baada ya mama Nelly ama Ruby kwenda kulazimisha yani huyu Dave pamoja na Kibibi waweze kuachana moja kwa moja kwa kupeleka zile nyaraka za talaka azisaini kwa lazima. Alipomaliza kumsainisha tu akamwambia sasa tumeshamaliza mchezo wetu, sisi tunaenda kula maisha. Kwa hiyo wewe safari unachoweza kukifanya. Lakini kumbuka hata anamwambia kauli ile, mle ndani uliona kuna watu walikuwa wamevalia life jacket za kutosha, lakini pia walikuwa wameshika life jacket pamoja na bulletproof za kutosha, wakiwa wameshika na pistol, wakiwa wanaonyesha kwamba wapo tayari kwa ajili ya vita vyovyote. Maana Kibibi angezingua angeweza kuzinguliwa pale pale. Lakini pia mama Nelly ambaye ni Ruby pia naye angeweza kuzingua, angeweza kuzinguliwa pale pale, kwa sababu tayari ni kwamba mume ama mpango wa kando wa Kibibi ambaye ni Fabrizio naye pia huwa anatembea na mguu wa kuku. Kwa hiyo ikawa ni vita vya hapa na pale. Lakini baada ya muda tu wametoka mle ndani, baada ya kwenda kula party, wakaenda sasa kuenda kumpeleka mtu kwenye cemetery. Yaani kuna party na cemetery. Cemetery inamaanisha kwamba unapelekwa makaburini. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni kwamba baada ya kwenda kula kwenda viwanja unaenda sasa makaburini. Ni kwamba baada ya hapo na mama Nelly akaenda kushutiwa. Baada ya kushutiwa akaja akapoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, maana kinachokuja kutokea sasa ni kwamba Nelly anakuja kushangaa kwamba yeye kwa muda mrefu alikuwa hamjui mama yake. Anakuja kumjua tu ile pap tayari hapo tena mama anakuja anafanya nini? Anauawa. Nakumbuka Jebina akawa na rais kwamba dai inakuwaje? Nelly alikuwa mjua mama yake kwa muda mrefu, lakini leo hii anakuja kumjua mama yake tu ghafla anakuja anaondoka. Yaani kwamba anafariki. Sasa inakuwaje hii? Je, nini ambacho kinakwenda kutokea? Mimi na wewe tunaweza tukawa tujue. Kama unajua basi chini ya video hii usite kudondosha comment yako kutuambia kile ambacho umekiona kinaendaje. Alright, so hii ni Movie Rewind kutokea RF Media TZ. Tunasonga mbele. Lakini kingine pia unaona wale walinzi wa JB ambaye ni Alpha pamoja na Shoti. Alpha na Shoti, lakini pia na Mawani. Wanakuja, Mawani anamwambia Alpha, bwana Ruby alikuwa ni mwanamke mmoja bomba sana, mzuri sana. Lakini wakati anamwambia Alpha vile, Alpha ni kama akashtuka hivi. Unahisi ni kwa nini Alpha ameshtuka kuambia kwamba Ruby alikuwa ni mwanamke mzuri ama mwanamke ambaye ni jembe? Kwa nini? Labda kuna kitu ambacho anakijua nyuma ya pazia kile ambacho Miwani alikuwa anakiona kwa Ruby au vipi? Kwa sababu mwisho siku ni kwamba mtu hawezi kuambiwa kupewa taarifa ya mtu fulani afu kuhamakisha. Na kuhamakisha kivipi? Lazima uwe unajua kitu ambacho kipo nyuma ya ule uhalisia ambao unakuwa unaopokea. So kwa namna moja ama nyingine ndivyo ilivyo, lakini ni rewind hii ya Huba kwa siku ya leo, na kikubwa ni kwamba tuangalie namna gani ambavyo maisha yanakuwa yanaenda in a reality way, kwamba huyu Dave ni kweli analazimishwa kuingia kwenye ndoa akiwa na mpango wa kumuoa Nelly au alikuwa anataka acheze naye ili aweze kupata kitu kutoka kwake. Na kama ni hivyo basi mama Nelly amejichanganya mwenyewe kwa sababu tayari amemuingiza fisi kwenye banda la mbuzi au banda la kondoo. Unatarajia nini? Ni kwamba atakwenda kutafuna mbuzi wote ama kondoo wote na kuacha banda hilo likuwa tupu, kwa sababu Dave ni ganda la ndizi, yani ni kijana ambaye anapenda kamseleleko, anapenda mtelemko. Sasa familia ile na maisha, na kama ndio lengo lake basi atakuwa ameweza kuwin bara na pwani, kwamba kwa mama mtu kuna mali, kwa baba mtu kuna mali. Lakini pia tabia ya Dave ya kuwa na wanawake wengi, je, inaweza kuisha baada ya kuweza kulazimishwa kumuoa Nelly? Mimi sijajua, na kama unajua tuambie, lakini nikwambie tu ni rewind nzuri kabisa siku ya leo Ijumaa, na ni matumaini yangu kwamba mimi na wewe tutakuwa tumejifunza kitu kupitia pia msiba wa mama Nelly ambao umetokea, kwamba nini cha kufanya wewe kama mzazi ama mlezi, ama wewe ambaye unatarajia kuja kuwa mzazi ama mlezi kwenye jamii, kwamba unaishije na watu na nini ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kujiepusha na adha za hapa na pale. So nikwambie hatuishii kwenye kupatia masuala ya rewind za movies hapa na pale tu, lakini kuna mambo mengine kadha kadha ambayo unaweza kukutana nao hapa. Kumbuka ni weekend. Weekend na vitu vingi. Tupo na habari nzima za michezo utazipata humu kwa sababu ya kuweza kuweka mambo sawa, kwamba ujue nani anacheza, anaenda kupata kipi, lakini pia baada ya mchezo ametokaje, utakuja kupata hapa kwenye channel yako hii pendwa. Lakini pia usisahau kwamba tupo na habari nzima pia ya Visit Usambara, ni weekend. Kwa hiyo tupata muda mwingi wa kuweza kupeleka maeneo kadha kadha. Usishangaa leo hii ama kesho unaenda kukutana na kipengele kingine kwamba bwana leo tumefika katika eneo fulani ndani ya Lushoto Tanzania. Kwa hiyo yote unapata hapa. Lakini pia kumbuka tuna habari nzima pia ya kuweza kusogezea masuala ya kuibua vipaji vya hapa na pale. Kwa hiyo sio shangaa unakutana na kipaji kingine ndani ya channel hii kwa wakati mwingine tofauti na vile ambavyo umeweza kuzoea kuona ama kusikia kupitia channel hii. So mimi nikutakia wakati mwema, ikawe Jumaa njema kwako, weekend ikawe njema kwako, lakini usahau wewe ambaye ni Sabato, Sabato shaanza, basi tumie vyema siku ya kesho Sabato, mpe Mungu nafasi. Lakini pia wewe ambaye unaabudu Siku ya Jumapili, tumia vizuri nafasi hiyo ya Jumapili, mpe Mungu nafasi. Jumatatu nayo ni siku ambayo inakupa fursa ya kuweza kuendelea kuanza juma jipya, lakini ukiwa tayari umemtanguliza Mungu katika kila kitu. Uwe na wakati mwema, barikiwa sana, asante sana.